Na mi nafurahia sana nikisikia hivyo hiyo story yenye inasemekana that youth sasa wameplan
Gen Z.
Kuendea Uhuru nyumbani.
Unajua sasa sisi sio Gen Z bwana. I hope kuna room yetu sisi kama millennials tuingie.
And I hope they do it. Mimi nataka hao watu waende Uhuru, Uhuru akuje a take charge of the party.
I support it too. True.
Kwa sababu Matiang'i, as much as is the presidential candidate, kuna nini, kuna aura Uhuru hukuwa nayo.
Charisma.
Kuna charisma yenye hukuwa nayo.
Charisma ya Uhuru iko high kushinda ya Matiang'i. So Matiang'i needs to be coached by Uhuru to at least for Uhuru to instill some qualities za presidential material kwa Matiang'i. So far Matiang'i has a very good coach for kumfanya kuwa president. I saw a clip last week, or rather was it this week? Matiang'i articulated issues very well, very well. In fact, I was convinced that he might be the next president. Don't joke.
It was a clean tackle. It was a clean tackle towards Ruto.
Matiang'i, whoever advised you to do that clip, or rather, Hapo kufiti.
Hiyo nayo alimkula tackle. Hapo alimkula tackle, tackle, tackle smart sana.
That's good. Hapo iko fiti kabisa.
Ati nyinyi wenye mko na akili. For the first time tunaona goons wanatembea pamoja Na polisi kwa sababu mko na akili.
Na polisi.
Ah, that was a good tackle. That was a smart one.
That was a good Hapo Matiang'i, hapo kazi mzuri.
Smart one.
Endelea hivyo, yes.
Mi naweza sema aje? Ikifika hiyo siku yenye youths wamepanga kuenda kwa Uhuru, Uhuru just open the gates.
Go open the
And you'll see the number.
The problem is
The number of young people wenye wataenda hapo hivyo.
Unajua mimi sijaingia kwa huko Ichaweri, huko sijaingia. How big is the place?
Ah, it can host.
Sababu unajua Gen Z, we hope you know Gen Z, eh? Haya.
Kama walikuwa wamesimamisha Kenya, wanaweza fanya the same thing. Mimi.